Mwenzangu wa ishara ni Meresha Owiti. Tuanze kule Busia ambako majambazi waliokuwa na silaha walivamia makazi ya mwanaharakati wa seneta wa Busia Okiya Omtatah usiku wa kuamkia Alhamisi na kumjeruhi mtu mmoja. Seneta huyo wa Busia hakuwa nyumbani kwake wakati wa uvamizi huo uliomwacha mke wa kakake na majeraha machungu. Mwanahabari wetu David Muthoka anaarifu.
Kulingana na Seneta Okiya Omtatah, majambazi waliokuwa na silaha kali waliingia bila kubisha hodi nyumbani kwake Busia mwendo wa saa 9 alfajiri. Majambazi hao sugu walimkuta kakake Omtatah na mkewe nyumbani humo, kwani Omtatah hakuwa baada ya kusafiri kuelekea Nairobi Jumanne jioni. Kwa ghadhabu, majambazi hao waliomtaka Omtatah pekee walimjeruhi mke wa kakake baada ya kumkosa mwanaharakati huyo. Omtatah anahofia kuwa maisha yake yamo hatarini na kudai kuwa majambazi hao huenda sio wageni nyumbani kwake. Maseneta wenzake na viongozi mbalimbali wametaka uchunguzi kufanyika mara moja kubaini kunani kwa Omtatah.
So we want to condemn in the strongest terms anyone who might want to attack any person for doing the job they were elected to do, including these senators here.
And some of us, when we are traveling, we have to change vehicles and even to change houses until our spouses are suspecting us now that we have mipango za kando, yet we don't. We are very holy people.
Gavana wa Busia Paul Otuoma aidha amekashifu uvamizi huo na kando na kutaka uchunguzi ufanyike mara moja, amependekeza kuwa Omtatah anafaa kupatiwa ulinzi mkali na wa kutosha.
Kitendo kama hicho sisi tunalaani na tunasema wale ambao wanahusika, wana usalama, waweze kuchunguza kujua haswa ni nini ilitendeka, kama kuna kitu yoyote ambayo inataka kudhuru maisha ya seneta wa Busia.
Uvamizi wa usiku wa kuamkia Alhamisi unajiri wiki mbili tu baada ya Omtatah kuponea chupuchupu ghadhabu ya vijana walioshambulia gari lake alipokuwa akitoka kwenye mahakama ya Busia kuwasilisha kesi dhidi ya serikali ya gavana Otuoma. Omtatah hakuguzwa kwani alijificha katika chuo cha mafunzo cha kilimo cha Busia ambacho hulindwa vikali na maafisa wa polisi wa AP, ila gari lake lilibondwa bondwa kwa mawe. Mwezi mmoja kabla ya tukio hilo, Omtatah alikuwa amepata ajali ya barabarani baada ya gari lake ndogo aina ya Probox kugongana na lori aina ya trela. Omtatah hakuumia. Seneta huyo wa Busia amekuwa akipigana vikali na serikali mahakamani baada ya kuwasilisha kesi kadhaa kupinga baadhi ya sera. Kesi ya hivi karibuni aliyowasilisha ni dhidi ya ushuru wa nyumba za bei nafuu uliopitishwa kama sheria mwezi uliopita. David Muthoka, KTN News.